Usiku kucha hadi asubuhi, shughuli za uokoaji wa dharura zimekuwa zikiendelea katika maeneo ya Donetsk na Dnipro. Katika Kharkiv, kifusi kimetolewa baada ya shambulio kwenye majengo ya makazi. Watu wapatao 27 wamejeruhiwa, wakiwemo watoto watatu, mdogo wao akiwa msichana wa miaka 3. Watu watatu wamelazwa hospitalini. Kwa bahati mbaya, mtoto mmoja amefariki dunia huko Odesa. Rambirambi zangu kwa familia na wapendwa wake. Warusi walirusha drone zipatazo 101 dhidi ya Ukraine, nyingi zikiwa aina ya Shahed za Kirusi Kirain. Maeneo mengi yameathirika, na asubuhi hii tena milio ya ving'ora vya mashambulizi ya anga inasikika kote katika maeneo mengi kutokana na drone za mashambulizi. Kwa ujumla, wiki hii iliyopita kulikuwa na takriban drone zipatazo 1270, makombora 39 na karibu mabomu yaliyoelekezwa kwa mwongozo 1000. Tunawategemea kwa nguvu washirika wetu kutimiza kikamilifu kile tulichokubaliana. Ulinzi wa anga unabaki kuwa kipaumbele cha juu zaidi kwa ajili ya kulinda maisha. Pia tunapiga hatua kuwekeza kwenye uzalishaji wa silaha zetu za ndani ikiwemo aina zote za drone.